Bwana, hii hapa ni Mvumo TV na mimi ni Godson Jackson, na ishu kubwa zaidi ni kwamba klabu ya soka ya Yanga hapa Avic Town inaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa CAF Champions League hatua ya kwanza dhidi ya klabu ya soka ya Vital'O kutoka pale nchini Burundi, na maandalizi ni makubwa kweli kweli, maandalizi ya kibabe sana ambayo klabu ya soka ya Yanga wanafanya sasa hivi kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano. Lakini kumbuka mchezo wa awali klabu ya soka ya Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya klabu ya soka ya Vital'O. Magoli ya klabu ya soka ya Yanga tunakumbuka kwamba yalifungwa na Prince Dube, lakini pia na magoli mengine pia yalifungwa na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia Yanga walionekana kuwa na mechi bora sana, walionekana kuitawala pia mechi ile, na mechi ya marudiano itachezwa siku ya Jumamosi pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi aina yake, ni mechi ambayo kwa asilimia 95 klabu ya soka ya Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kuibuka tena na ushindi na kusonga mbele hatua ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa mujibu wa afisa habari wa klabu soka ya Vital'O Arsene Bukut amesema kwamba wanaenda kuishangaza au wataenda kuichakaza klabu soka ya Yanga kwenye mechi hiyo, wakiwa na imani kwamba kwa yale ambayo wachezaji wa klabu soka Vital'O wameyapata kupitia kwa kocha wao, basi wanaimani kwamba atapata ushindi mnono na kuweza kusonga mbele hatua ambayo inafuata. Na Vital'O wana kibarua kikubwa na wana mtihani mkubwa au wana mlima mkubwa wa kuweza kuifanya au kuweza kufanya kwenye mechi hiyo, maana utahitajika kushinda magoli 5-0 kama wanataka kusonga mbele hatua ambayo inafuata, kitu ambacho kwa upande wangu for my side ni ngumu zaidi kwa klabu soka ya Vital'O kufanya hivyo mbele ya klabu soka ya Yanga ambayo kwa msimu huu hapa ameonekana kuwa bora tofauti na msimu uliopita, kwa sababu wameboresha baadhi ya maeneo, lakini pia wameongeza baadhi ya wachezaji ambao wana quality nzuri sawa na wale ambao wapo pale klabu soka ya Yanga. Hakuna mchezaji hata mmoja wa klabu soka ya Yanga ambaye alikuwa ni key players, hao walikuwa ni tegemeo kwenye kikosi cha Gamondi, ameondoshwa, ameondoka kwenye klabu ile. Ukizungumzia akina Aziz Ki wapo, akina Pacome wapo, lakini pia kuzungumzia akina Maxi Nzengeli wapo, akina Yao Yao pia wapo, Diarra pia yupo, akina Baka Bakari Nondo Mwamnyeto, na wameongeza pia vyuma vingine wakina Clatous Chota Chama, wakina Prince Dube katika eneo la ushambuliaji, lakini pia Duke Abuya wameongeza kwenye kikosi cha klabu soka ya Yanga. Lakini kwenye beki ya pembeni nazungumzia beki wa kushoto pia kuna mtu kama Chadrack Boka ambaye pia tumemwona akiwa na ubora wa hali ya juu. Kwa Yanga sasa hivi ni tofauti kabisa na Yanga ya msimu uliopita, kwa sababu wachezaji wengi wa msimu uliopita wapo ambao waliweza kuifanikisha klabu soka ya Yanga kufanya vizuri, ambao waliweza kuifanikisha klabu soka ya Yanga kupata mafanikio makubwa. Anazungumzia kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika mara baada ya miaka mingi kupita, lakini pia kubeba ligi kuu ya Tanzania bara, kubeba kombe la CRDB Federation Cup, nazungumzia FA, lakini pia na kuwa na mafanikio mengine mengi. Kwa hiyo kwa Yanga hii hapa ni tofauti na ya msimu uliopita kwa sababu baadhi ya maeneo yameboreshwa, lakini pia wachezaji wengi ambao walikuwa msimu uliopita ni wale wale. Kwa klabu soka Vital'O mechi ya siku ya Jumamosi inabidi wajipange kweli kweli, maana wanakutana na timu ambayo ina quality nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo ina uchu wa mafanikio na timu ambayo imejipanga kweli kweli. Kwa upande wangu ni mechi ngumu kwa upande wa klabu ya soka Vital'O, lakini kwa mazoezi ambayo yanaendelea hapa ni mazoezi ya kibingwa kweli kweli, ni mazoezi makali kweli kweli, mazoezi ambayo kwa Yanga wanatamani kuweza kupata mafanikio mazuri zaidi. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ambayo tunaweka hapa ya kimichezo. Subscribe, weka maoni yako, lakini pia share pamoja na kulike ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Bwana, hii hapa ni Mvumo.